Look at what is going on now, the strike, the flood. Saa hii hapa, wacha kitu kingine Isiolo, viongozi wetu hawaongei saa hii, lakini wacha maafa itokee, like hiyo mafuriko itokee, kwa sababu saa hii barabara ni mbovu, mahospitali hakuna kitu, lakini maafa ikitokea ndio wataongea. Not because they want to help the people, they want to benefit from the crisis. That is the reason. Mtu ako hapa kujipatia riziki hapa kwa maafa ikitokea. And that is not supposed to be like that. We're supposed to have humanity. We're supposed to be care about those people who have given us the mandate to lead them. So my message is clear, especially on matters of leadership. Leadership, hata kama mtu hawezi akakuuliza wewe swali leo hii, ipo siku, ipo siku utaulizwa. Swala la usalama inakuanga ni swala nyeti, lakini kuna jambo ambayo nimekuja kujua ya kwamba KPR iko katika uangalizi wa National Police Service, na mimi kwa rai yangu it's supposed to be under county commissioner, so that kwa sababu ofisi ya county commissioner all the time ni accessible na unaweza uliza maswali kadhaa, lakini mi najua ya kwamba security, ukiangalia hata the entire budget of this nation, it is about 338 billion. Out of that 338 billion, 44.2 billion inaenda kwa security, National Police Service. And for your information, recently National Police Service wamepatiwa 7 billion kujipatia modern equipment ya kupambana na uhalifu. And all that ukiangalia ni kama imeenda kwa bahari, haina maana. Especially when we are talking about security, we're supposed to talk about IG, Inspector General of Police. Mimi nilisema wakati yangu kuona Koome kuongea maneno ya security ni ile wakati ya kufunga barabara ili wana ODM wasifanye maandamano. That is the last time nilimwona. Na hiyo wakati alikuwa mkali sana kusema ya kwamba hakuna mtu anaweza enda kwa CBD kufanya maandamano yake. Lakini angalia mashule zingapi ambayo huko North Rift zimefungwa. Hapa ni maisha ngapi zimepotea, mali ngapi zimepotea. With all that funding, IG haonekani. The only person ambayo tunaona kwa ground ambaye hata anazurura hata kama ni anakuwa mtalii ni Kindiki. That one we must say, because when we shy away from the truth, kila mtu ataangamia.